All right, now away from that, sexual abuse and harassment among male victims is a culturally sensitive topic, majorly because of the humiliation in society. And in line with that, this week on Born a Man, Cecelia Lubanga takes us through the journey of a man who shares his sexual harassment story with the hope that it will help end stigma surrounding sexual abuse among men.
His only fault: wrong place, wrong time. This is not something that he wished on himself, not something that even one could wish on the worst enemy. His life took a turn for the worst after the ordeal in 2020, a day that still lives rent-free in his mind.
Nilikuwa natoka home, home ni Busia, nilikuwa natoka home nikashuka town late kitu saa 6, so nikawa na ile courage ya kwamba nitafika kwa nyumba. Nikatoka hapa nikienda kwa nyumba nikapata gari ya kwenda South B. Huwa tunashuka Mata ndio tuingie, lakini kama ni late gari inafaa ipite iende shopping center ndio itutropisha penye unashuka kidogo then unaingia. So kufika Mata gari ikaniwachisha pale, wakasema wanaenda the other route. So ilibidi tu mimi nishuke nifanye nini, nianze kutembea. So kutembea distance kidogo, kuangalia nyuma, nikaona majamaa wangapi wawili. Nikasonga kidogo, nikaona mbele wengine wangapi, wawili. Mimi nikajipa tu courage ya kufanya nini, kuenda na barabara haina mtu.
Henry, not his actual name, on a road he was always used to getting home, met his attackers after he arrived home later than normal. His attackers cornered him as he was almost home and demanded for money. After he failed to afford the amount demanded, the gruesome attack ensued.
Kwenda mbele kukutana na wale walikuwa wanakuja, wakanisimamisha karibu nipita, wakanisimamisha. Mmoja akanisukuma, akaniuliza unatoka wapi na unaenda wapi? Nikamwambia nilitoka Shakol na nikashuka town late, ikabidi tu nikuje polepole nifike. As, kama bado tunaongea, hao wengine wa nyuma wakafanya nini, wakafika. As, kunishtua shtua hapo, wakaanza kunishtua, kwa nini uliona ni late na ukaamua ukuje tu hivyo. Mwingine akanisukuma akaambia mnampembeleza nini, ako na nini? So wakaniambia it is either utupe ile tunataka ama tukumalize saa hii. Katika hiyo harakati wakanisukuma nyuma yangu, penye nilianguka kulikuwa na jiwe, nilianguka hii mgongo, niliumia mbaya kabisa. So wakanirarulia trouser, katoanisha shati nilikuwa nimevaa. Then kwa hiyo harakati tu wakitafuta yenye walikuwa wanataka, nishtukia tu mmoja wao amenisodomize. From there nikaumia, wakachukua kale ka 15 na ka phone nilikuwa nako wakaenda. Nilikaa hapo like 30 minutes peke yangu, hakuna mtu wa kunisaidia. Kasimama tu pole pole nikienda kwa nyumba.
The entire time I was listening to his story, I was struggling to hold my emotions together. How cruel can life be? As if that wasn't enough.
2022 nilikuja nikagonjeka kabisa, nikaenda Eastleigh hospitali. Huko ndio niliregister nini NHIF yangu. So nikaenda huko nikalazwa, wakanishughulikia, wakipima wanapata tu plus positive mingi kwa mwili. Nikauliza daktari shida ni nini, akaniambia ni amoeba ndio inanisumbua. Okay, wakashughulika, nikamwambia supime na NHIF. Akaniuliza kwani unatembeanga? Nikamwambia no, sitembeangi, but kuna kitu ilinihappenia na inaweza pata through that.
He sustained painful back complications. Life, however, did not stop serving him lemons. Later, he learned that he had been infected with HIV, a state that has driven him to bankruptcy as he raced to manage underlying health issues.
Sikuogopa kuambia wife. Nilimuelezea kwanza, nilimuuliza umewahi enda kupimwa? Akaniambia hapana. Nikamwambia enda upimwe, uko sawa. Akaniuliza kwa nini unaniambia hivyo? Sasa hapo ndio nilifunguka, nikamwelezea kila kitu. Ile siku niliingia kwa nyumba nikikaa hivi, ukiniuliza nikikwambia ni vijana wamefanya hivi hivi hivi, nikamwelezea hivyo, nikafunguka. Yeye vile alisikia hivyo, alifunganya virako zake akafanya nini, akaenda.
Now a single parent, there's no space for a breather as life throws punches one after another amid his struggle to fend for the family.
Mkongeshe tu akanifungulia, nikamwambia Nimesumbuliwa na vijana hapa kwa barabara tu wamenirarulia nini manguo, but si kumwelezea mambo na vile walinisodomize, nilinyamaza tu juu wanaume inakuanga ngumu sana saa zingine kujielezea kama umepitia jambo fulani, huwa tunakufa tuna kitu ndani ya moyo.
He has since sought solace in his newly found safe haven, the church. This is after a series of countless counseling sessions under the Wangu Kanja Foundation. Such as Kariobangi Social Justice Center, a human rights-led organization that has gone an extra mile to remove a majority of men from the silent statistics.
What we have done as a center, first of all, we have done creating awareness in terms of through community dialogue, through the baraza within the community. For example, in Kariobangi, every community dialogue we normally participate. We also do a partnership with other organizations, for example, Wangu Kanja, where we have done several training, also to the police officers who are manning gender desk officer within the police. Also, as a Kariobangi Social Justice Center, we have two gender desk officers who normally run on cases of gender-based violence. And then apart from that, we have done a bit of online campaign advocacy in terms of stigmatization, because men, most of the men, even here in Kariobangi, you'll find most of the cases are not being reported due to the stigmatization, due to maybe cultural norms which has been normalized within the community.
This has, however, been hindered by a myriad of challenges, including inadequate financial support for such centers, a picture that needs no explanation going by the pigsty state of the center.
So a space has been a challenge also in terms of the documentation. We need some equipment that need to be, for example, the stationaries, which we normally lack. So sometimes you'll find us going to do maybe a photocopy through the cyber printing some of the cases, which is against, you'll find is putting us at risk, as even also the survivor and also the person doing the documentary or doing a follow-up of the case. And then the second is about the finances, because most of our center members are they are youths who have completed maybe high school, some have completed university. So you'll find that because they have passion within the community, so it's been a challenge even doing following up these cases. If, for example, you'll go and then you are being told you need a P3 form, which you have to go and then to be filled at Nairobi area, which has been a challenge to some of our members. So I think those are some of the area, and also as a center, we also have the challenge because there's also political interference within the community, because we have been doing several accountability in terms of even the administration, even the political class. So sometimes they normally see the vertical, I can say vertical violence within among the youths because of our own, because of the nature and the cases we have been handling.
It is mingi sana government inaona ladies na wasichana. Msichana akirepiwa haraka haraka wanachukua, wana take chance. Hata ukipata hapa Kenya organization mingi sana ukifuatilia ni za watoto wasichana. Sidhani hata kama kuna vijana, sponsorship mingi ni za watoto wasichana. Kama pale penye nakaa kuna organization karibu sita na zote zinadeal tu na watoto wasichana. Na imagine ni slum. So unapata wanafanyia mentorship mtoto msichana, na huyu mtoto msichana si atakuja agrow aoleke. Ataoleka kwa nani? Kwa yule kijana ambaye hafanyiwi mentorship.
He pulls through life, his children being the only reason to keep him going. He, however, still keeps them in the dark, hoping to gather courage to finally open them to a world that weighs heavily on his shoulder. Maybe only then shall he truly rest. Cecelia Lubanga, Look Up TV.